Naona amewekwa under siege, sijui ni siage ama ni siagi. Martha Koome amewekwa under siagi ama ni siage? Mimi sijasoma. Why? Why? Uwekwe under siagi, usiagwe. Umeanza kusiagwa na bado hujamaliza hata term 5. Why? Ati ile petition Raila anonymous, hot air, hakuna evidence, makaratasi nyingi, mpaka tukaimba paka mielo disco, paka tukidhani paka mielo disco tutapata haki yetu, kumbe paka mielo disco ikakuwa kitu nyingine tofauti. Tuliimba paka kule kotini, tukaimba wimbo wa Kijaluo, paka mielo disco, kumbe paka itacheza disco, paka inacheza kumbe ndio tukaambiwa hizo zote mnaimba ni meaningless hot air. Kwa hivyo Martha Koome, nakuhurumia sana kama saa hii unapigwa teke. Ile msimamo ulisimama nayo. Na mimi kila mimi nashangaa kama Mkenya. Mbona BBI iliangushwa na BBI ilitembea Kenya nzima wakitafuta maoni. Lakini ya Ruto hii ya Asledi hawajatembea Kenya nzima wakitafuta maoni ya wananchi, wanasema taratibu. Mimi hajakuja akatafuta maoni yangu. Waniulize bwana, hakuna kulala. Tunataka kujenga hii nyumba ya rais, umekubali au umekataa? Wajakuja sijaona, lakini nasikia kwa maredio hata wanatafuta maoni wapi? Kwa wananchi gani? Ama mnaenda kule kwa MCA huko mnauliza maoni yao. Mimi nauliza Ruto, fanya hivi ili majaji wasitupe petition yako ije. Tembea, leta hiyo kitu kwa public participation, tembea nayo vile BBI ilitembelewa nayo vile Baba na Uhuru alifanya katika BBI, lakini mwishowe ziliangushwa. Na mimi naona hiyo Asledi hata utembee nao leta kwa public participation, hata utafute maoni ya wananchi, bali takatwa. Hakuna mtu anakubali mshahara wake ukatwe ijengwe nyumba, hata mimi siwezi kubali, na mimi sikuli mshahara. Siwezi kubali mshahara wangu ikatwe for 5, for 10 years. Si Ruto anapiga 10 years ama ni 5? Ah, no, ni 5. Anapiga 5 years. Tena party. Ruto anapiga 5 years peke yake tena party. Na mimi nitampatia hiyo nyingine. Kama njaa kukula kwako, sauri yako.